Vipi mwenzangu? Unaendelea? Hata hapa mimi naweza kukaa, maana unanipa wasiwasi kweli. Vipi tena? Hii ni mara ya tatu mimi nimekuja hapa nyumbani. Nimekuja mara ya kwanza sijakuona, mara ya pili sijakuona, mara ya tatu hii ndo nakukuta hapa. Na jinsi ninavyokuona unaonekana kabisa uko sawa na una simanzi. Na pale hospitali umeondoka ghafla, hujaniambia chochote kinachoendelea. Niambie kuna nini?
Naelekea kumpoteza mama yangu. Nimeambiwa mama ana tatizo la figo,
Figo?
anahitajika kubadilishwa haraka, na asipobadilishwa anafariki. Yaani sijui mimi nitafanyaje, sina mtu yoyote wa kunisaidia mimi, nitafanyaje mwenzio?
Mimi nitamtolea. Mimi nipo tayari kumtolea mama figo.
Utamtolea mama figo?
Ndoa yangu imevunjika, mie ndo sababu, mie ndo sababu.
Sawa.
Nani anayehusika na mgonjwa? Nyinyi msubiri pale nje. Njoo mama. Sura yako sio ngeni. Pole sana binti. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Inaonekana amepata mshtuko, ukiangalia na figo moja imempelekea kupoteza maisha.
Rudia tena.
Nimekwambia mara ngapi kuhusu biashara?
Nisamee.
Eh? Nimekwambia mara ngapi kuhusu biashara? Nikusamee kila siku, nikusamee kila siku. Watu wananichukuliaje mimi mtaani? Eh? Wananiona nini bisho napendeza nini sharobalo hela ninayo alafu unauza nyama. Wewe mbona unataka unitafutie kesi wewe? Eh?
Naomba unisamehe.
Wewe unanizingua sana. Mbavu. Wewe si kuzuia biashara. Wewe si kuzuia nini? Wewe nitakuja nikuchinja next time wewe mpumbavu nini? Unanisikia? Next time wewe nitakuchinja hicho kichwa. Usinitafutie kesi mpumbavu wewe. Shenzi. Wewe.
Amepoteza maisha. Inawezekanaje dokta, mama wangu kupoteza maisha? Angalia majibu vizuri.
Pole binti.
Hapana.
Sisi wote ni waja kwenye dunia na tutapita na tutaondoka.
Hapana, mume wangu mimi. Dokta, samahani dokta, angalia vizuri. Au twende kanipeleke nikamuone mwenyewe. Nakuomba dokta.
Tulia. Sisi wote ni wapitaji hapa duniani, leo kwake, kesho kwetu.
Kwamba
Tulia binti.
mume wangu mimi. Dokta, mume wangu. Mume wangu.
Mdogo wangu, sikiza nikwambie, usiwe mjinga. Wewe mbona mzuri eh? Kwa hiyo unateseka kwa mwanamume kila siku, upigwe wewe tu kila siku. Kwanza kwa mwanamume gani yule? Mbona wanaume wapo wazuri tena unaofanana na wewe wenye hadhi zao. Sasa mwanamume gani? Mwanaume mweusi kama mkaa, minywele kaa chizi, shida gani? Usitafuta wanaume saizi yako, achana naye. Mwanaume kila siku wewe, asipokupiga asubuhi basi atakupiga jioni, na asipokupiga jioni basi mchana kabisa anakupa shilingi ngapi?
Kwanza anakupa hela kula. Yaani angekuwa ndo kukupiga na ndo kula kunaenda hivyo hivyo, basi nawe ungekuwa umenenepa. Achana naye. Wanaume mdogo wangu wapo kibao. Yaani kila design unayotaka wewe. Sasa bwana geta kwenda naye kutembea naye unaona aibu.
Ila haya yote yana mwisho wake.
Wesha. Wesha. Sasa unaenda wapi? Makubwa.
Mwanangu, mbona unalipa wema kwa ubaya? Yaani mwanangu, mbona ufadhiliki wewe? Huna upendo hata kidogo? Mwanangu, mbona umefanya kitu cha kinyama kiasi hicho? Mtu amediriki kutoa hata figo yake kunipa mimi mamako, hujaiona thamani yake. Bado umeenda kufanya unyama kama huo uliofanya mwanangu. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanangu, kwenye msiba wake utasimama kama nani? Utasimama kama mke au utasimama kama mtalaka au kama adui?
Sema hivyo mama, ni shetani tuna vishawishi.
Haki ya Mungu. Shetani? Ni shetani yupi ambaye amekupitia wewe usiojua utu aliofanya yule baba? Au wewe mwanangu ulitaka mimi nife?
Mama,
Sijapata kuona mtoto una roho mbaya wewe jamani.
chanzo ni Jay na Neema.
Wewe dada, huko ulipotoka kote hujaona, unakuja kupita pita pamoja kumwagia vitu vyangu. Uoni? Una macho. Nataka hela yangu sasa hivi.
Jamani, mimi nakuomba tu nisamehe. Ni kitendo tu cha bahati mbaya kukumwagia. Basi mimi nakuomba tu nifutefute nikurudishie kwa sababu hamna kitu kilichopasuka. Nakuomba samahani.
Eti samani, samani ndo nini? Samani Jackson dada, nataka hela yangu. Hapa uondoki bila hela yangu.
Angalia, nakuomba nisamehe basi.
Na nataka hela yangu. Nitakupiga unajua? Nitakukata vibao unajua? Nataka hela yangu na kuheshimu. Kwa naomba hela yangu.
Yaani hapa unavyoniona sina hata 100. Basi nakuomba tu niondoke nyumbani nije kukuletea hela yako.
Kufanya nini? Mimi nataka hela yangu. Umemwaga vitu vyangu, nataka hela yangu. Yaani masuala kwenda huko kwako mimi hainihusu.
Mimi hapa sina ndugu wangu. Yaani unanizalilisha, angalia watu wanavyopita.
Utajua mimi nataka hela yangu. Yaani nipe hela yangu sasa hivi.
Nisamehe. Mimi nakuomba,
Mimi siuzi sura hapa, sichekeshi.
kumbuka mimi mwanamke mwenzako, afu unavyonikunja hivi unanizalilisha. Nakuomba tu yaishe. Mimi hapa sina hela mdogo wangu, nakuomba tu nielewe.
Naomba hela yangu.
Habari zenu?
Salamu.
Mbona unamshika mwenzio?
Si huyu hapa huyu. Katoka huko alipotoka yeye animwagia biashara yangu. Sijui anajielewa vizuri huyo.
Basi nisikilize, wote nyinyi ni wadogo zangu. Hebu mwachie tuzungumze.
Hapana, mpaka nipe hela yangu. Yaani hapa hela yangu kwanza.
Sawa, unamdai shilingi ngapi?
5,000.
Basi mwachie mdogo wangu.
Anipe hela yangu kwanza.
Huyu ni mwanamke mwenzio.
Dada, hela yangu kwanza. Yaani nataka hela yangu sasa hivi. Sijui unanielewa mtu mzima ovyo.
Shika hela yako.
Hapo sawa.
Aya, mwachie.
Asante dadangu.
Na ukirudia tena siku nyingine kukurupuka tu, nishakwambia na siku nyingine jiangalie.
Lakini si ushalipwa au?
Basi yameisha, si umeshapewa hela yako. Kwa hiyo upasi kuendelea kuongea. Ila nikufunze tu wakati mwingine. Kwenye maisha kuna watu unawaona barabarani, sio kila unayemwona barabarani akili zake ziko timamu. Mwingine ana msongo wa mawazo, wengine wana matatizo. Kila mtu hayo mambo lazima atamkuta. Hata wewe linaweza likakutokea. Wengine wana matatizo yao vichwani. Wewe unapomuona yuko barabarani usifikiri kwamba yuko na akili timamu. Hapo alipo amekwambia hana pesa. Angekuwa na pesa unadhani angeweza kumwaga? Ina maana ni bahati mbaya. Jifunze kuishi na hivyo na watu, mdogo wangu. Maisha yanabadilika, na leo na kesho na wewe utakuja utapata tatizo kama hilo. Uone utadhalilika na wewe, kwa sababu huwa malipo ni hapa hapa duniani. Usijaribu kufanya tena hivyo, sawa? Umeelewa? Ubaki salama, ila jifunze ubinadamu.
Niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, Wai uniweke roho juu, maisha yangu nayajua, kwani uniache peke yangu? Maisha yangu bila wewe ni sawa na kifaranga na mwewe.
Habari zenu mabinti.
Salama za kwako.
Safi.
Tumshukuru Mungu. Vipi binti?
Salama tu.
Kwema mrembo eh? Najua mna mambo mengi, mna ratiba zenu ambazo ndio mnaendelea nazo. Nisiwapoteze muda. Nilikuwa naomba namba yako mrembo kama utojali.
Unapoteza bahati binti. Wenzako bahati hizo wanazililia. Changamka mjini hapa.
Umesikia kutoa namba.
Usiogope.
Lakini
Lakini nini bwana?
Usiogope.
Kaka, naomba niweke akaunti tena. Andika namba.
unaelewa.
Acha ushamba bwana, andika namba.
Usiogope binti. Andika namba, usiogope.
Utapoteza bahati hivi hivi. Haya kaka.
Unaitwa nani?
Sasha.
Okay, sasa utaweka vocha alafu utanipigia. Sawa?
Haya, asante.
Safari njema. Halo. So poa. Tuendelee safari.
Haya, ulivyokuwa unakataa pale. Hela inakataliwa. Wewe unadhani hizi bahati zinakujaga hivi hivi?
Wewe dada hujui tu, mimi mwenzio mke wa mtu.
Ha, mke wa mtu. Mke wa mtu ungezalilika pale. Eh? Kama lisingetokea mimi wangekufanya nini wale? Karne hii hakuna ndoa, mdogo wangu, jipambanie peke yako kupata riziki kama hizi unainuka. Umenielewa? Acha ushamba, utateseka mjini hapa. Umenielewa? Nini? Changamka na wewe, ingia mjini. Hapa ndo mjini.
Namheshimu mume wangu bwana, mimi naogopa.
Kaa hivi wewe. Wakiitwa wenye waume nao unatoka. Mateso yote, shida zote ulizonielezea hapo, bado unaendelea kusema wewe ni mke wa mtu. Acha huo ushamba, toka kwenye mfume jike ambao wewe unaung'ang'ania. Hakuna ndoa sasa hivi, ndoa ni kupambana, jipambanie mwenyewe, umenielewa? Sawa mdogo wangu? Achana na mambo ya kusema ndoa ndoa. Nani anaoa siku hizi? Wewe umeona kuna watu wanaoa siku hizi? Sasa unaona ushapata hela yako hapo. Maisha yanaenda. Kwanza sasa hivi haki sawa. Acha hayo maisha ya mifugo. Hayo maisha yalishapitwa na wakati. Umenielewa mdogo wangu? Sasa hivi 50-50. Hakuna ndoa za 50. Kwa zamani sio sasa hivi. Sawa?
Ila siwezi kukubali mama. Na hapa kwa jina lako wataumia kama ninavyoumia mimi. Na hapa hilo.
Unaenda wapi sasa? Hebu njoo wewe, hebu rudi hapa. Yaani watoto wa sasa hivi jamani. Haki ya Mungu, ila huyu mtoto amejua kuniweza. Haki ya Mungu, mtoto ana tabia mbaya huyu. Hajaiona thamani ya mimi mamake. Ni jambo gani alitaka yule baba amfanyie ili ajue thamani ya yule baba?
Niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, wai uniweke roho juu, maisha yangu nayajua, Kwani uniache peke yangu? Maisha yangu bila wewe ni sawa na kifaranga na mwewe. Nawezaje? Mie nawezaje? Ni survive bila wewe, maisha ya kifaranga na mwewe. Baby oh, nawezaje? Mie nawezaje? Ndoa yangu imevunjika, mie ndo sababu, mie ndo sababu, maisha yangu yameharibika, mie ndo sababu, mie ndo sababu. Niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, wai uniweke roho juu. Maisha yangu nayajua, kwani uniache peke yangu?
Sawa, nimekubali. Acha niumie, acha niteseke, lakini nakuomba ulionifanyia mimi, huyo utakayempata na uliyempata na uliyekuwa naye usimfanyie kama haya. Epuka dhambi nyingine ambazo hazina sababu kwenye maisha yako. Sawa, ina thamani tena kwako. Sawa, sawa. Siku utakuja kunikumbuka na utakuja kujua umuhimu wangu katika maisha. Utakuja kujua mimi nimefanya nini katika maisha yenu. Kosa langu nini kwako? Inshallah, inshallah. Mama kuniliza nenda. Inshallah, sawa. Naondoka.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi, niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu.